Mchezo mgumu kabisa na wa kibabe kabisa umeweza kumalizika kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Hivi leo katika majira ya jioni kabisa huku tukishuhudia kwamba timu ya Simba Sport Club kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli tamu kabisa iliyofungwa kupitia kwa njia ya penalti baada ya foul ambayo ilifanyiwa mchezaji wa Simba Sport Club, na huyo hapa si mwingine bali ni Shomari Salum Kapombe, baada ya kufanyiwa madhambi kwa kushikwa katika eneo la box dakika za mwishoni kabisa za mchezo. Alikuwa ni Jean Charles Ahoua ambaye aliuchukua mpira wa penalti na kupiga penalti safi kabisa ambayo aliweza kumpoteza moja kwa moja kipa wa timu ya JKT Tanzania ambaye leo hii alionekana kama yuko vizuri sana, hususan baada ya kuokoa michomo mingi kabisa wachezaji kama vile Elia Mpanzu ambaye alipiga mashuti mengi sana ya on target ambayo moja kwa moja golikipa wa timu ya JKT Tanzania aliweza kuyatoa. Lakini vile vile pia Leonel Ateba Mbida aliweza kupiga kichwa kimoja kisafi kabisa ambacho golikipa wa timu ya JKT Tanzania aliweza kukitoa katika dakika za kipindi cha kwanza. Lakini mpaka mpira unamalizika, Jean Charles Ahoua super sub kabisa aliweza kukwamisha mpira kambani kwa njia ya penalty safi kabisa, aliweza kuipiga penalty maridadi kabisa, inaonyesha kwamba huyo pia kweli alikuwa ni MVP wa pale nchini Ivory Coast. Mpe hongera yake MVP wetu huyo hapa hivi kutoka pale nchini Ivory Coast, Jean Charles Ahoua, hongera kwake sana. Simba Sport Club ameweza kukusanya jumla alama 37 hivi leo baada ya kushinda mchezo huu hapa hivi, ikiwa bado mchezo mmoja kwenda kumaliza mzunguko wa kwanza ligi kuu Tanzania bara dhidi ya timu ya Singida Black Stars. Je, kama mdau uko na maoni gani ambapo utapigwa tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kuelekea mchezo wa mwisho kabisa kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Singida Black Stars, mchezo ambao utamaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, chama la kutoka mitaa ya Kariakoo.